Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, na tunaendelea sehemu yetu ya pili ya mishono yetu ya wedding. Mishono ya kwanza ya wedding tayari nimeshaiweka. Sasa hivi tunaendelea mishono yetu ya pili ya wedding. Kwa faida ya wageni, kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha wageni wote kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, na kama ndio mara yako ya kwanza, tafadhali bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri kila siku. Kwa hiyo utakapokuwa umesubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Sehemu ya kwanza tayari nilishaiweka ya mishono ya wedding. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza unaweza ukarudi nyuma katika video yetu iliyopita. Niliweka mishono mizuri kabisa ya wedding namba 1. Sasa hivi tunaenda katika mishono yetu ya wedding namba 2 ili kuweza kuona mishono hiyo ya wedding ilivyokuwa mizuri na unaweza kuvaa mishono hii kwa wakati gani. Tayari nilishaelezea kuhusiana na mishono hii ya wedding unaweza kuvaa kwa wakati gani, lakini sasa hivi tunaenda kuangalia part ndogo ndogo za mishono hiyo ya wedding kama kulinganisha kamba za nyuma au outfit mbalimbali tutaweza kuelezea hapa. Ila mishono ya wedding tayari nilishaizungumzia katika video iliyopita. Na pia usisahau kucomment, kulike na kushare video yetu kwa ndugu jamaa na marafiki. Nataka tuende tukaangalie zile part ndogo ndogo katika mishono ya wedding kama vile kuweka maua, kuweka stone stone, kuweka mkia wa nyuma, kuweka outfit mbalimbali, ndio siku ambayo tutaweza kuielezea hapa. Hususan kuweka hiyo kamba hapo kwenye hips. Jinsi gani unaweza kuweka hiyo, tutaelezea hapa, na jinsi ya kufunga vilemba. Kwa hiyo tukaangalie sasa zile part ndogo ndogo ambazo tuliziacha katika video yetu ya kwanza. Kwanza kabisa kama unataka kuangalia, angalia mikono. Mikono yake mara nyingi, mikono ya wedding inakuwa ni tofauti sana na mikono ya kawaida. Mikono yake mara nyingi inakuwa ni ya kushuka, au unaweza ukakuta mikono yake ni mrefu na mfupi ambao umejaa wavu wenye stone stone nyingi sana. Kwa hiyo mishono mingi ya wedding inakuwa ina utofauti sana na mishono ya kawaida. Ukilinganisha unaweza kuweka mkia kama tausi mfano wa nyuma, lakini pia kwa wale ambao wanapenda kupasua, unaweza kupasua kama hivyo na ukawa na muonekano mzuri. Kama pia unaweza kuangalia mikono yake. Mikono yake huwa inaanza katikati ya kifua na kuzunguka nyuma, lakini nyuma unakuta mara nyingi kuwa kunawekaga XX kama zile kamba ambazo zinakuwa zina matobo ili tu kufanya muonekano uwe mzuri zaidi. Lakini pia mara nyingi huwa wanatumiaga V kama hiyo hapo chini kwenye kuunga kipande cha juu na cha chini wanatumiaga V, ambacho kile V huwa kinazungukaga na urembo fulani. Au pia unaweza kuweka sponge katika muonekano wa kifua, unaweza kuweka sponge ambayo inalingana na kipande chako cha chini. Lakini pia unaweza ukashika kama vipepeo ili tu kuleta muonekano zaidi. Sasa hivi tumeenda mbali zaidi, maana kila siku mambo yanabadilika. Katika kipepeo kwa wale maharusi unaweza ukaandika Mrs fulani ili tu kuleta muonekano mzuri katika hiyo nguo yako ambayo unakuwa una dress. Lakini pia kwa wale ambao wanaenda katika shughuli mbalimbali kama vile wedding mbalimbali ambazo watakuwa wamealikwa, basi mpendo wangu unaweza ukaangalia aina hizi za mishono. Kama umepewa dress code unaweza kuchanganya kama hivyo, unaweza ukapendeza sana. Kama nilivyosema mara ya kwanza, sasa leo tutaweza kudeal na zile parts ndogo ndogo kama mikono, jinsi ya kudesign, lakini pia kuweka kipande cha nyuma na muonekano wa nywele na makeup unavaaje au unatengeneza vipi hizo muonekano wako. Lakini unaweza pia kuchanganyia na kitenge na ukaonekana mzuri na muonekano mzuri, ili tu usizidi kitenge kisizidi muonekano wa dress code ya wedding. Mara nyingi wedding huwa zinakuwa zinawakawaka. Pia unaweza kuchagua wedding ya rangi kama ya grey pamoja na blue, ama unaweza kuchagua rangi ya green. Hizo ndo rangi ambazo zinakuwa zina match sana. Hata katika kitchen party au send off, mara nyingi hizo ndo rangi ambazo zinapendwa sana. Nyekundu, grey, kijivu. Kijivu inamaanisha ni grey, Ehe, kuna pink, lakini pia kuna rangi tofauti kama blue, black. Zote hizo ni rangi nzuri sana na za kuvutia sana. Kwa hiyo mpendo wangu, katika video hii ambayo nimeweka, nahitaji comment hapo niambie mshono gani hapa umeweza kupenda sana. Najua hapa mtashangaa kwa nini nimeweka mishono ya wedding na tofauti. Kuna wedding nyingine huwa zinafanyika mchana jamani. Ehe. Kwa hiyo wedding hizi sio lazima wedding zote ziwe za usiku, lakini kuna wedding nyingine ni za mchana na Na mtu anaweza, sorry jamani, hali yangu ya kiafya sio nzuri, nina mafua. Kwa hiyo sometimes huwa napata allergy fulani hivi. Okay, tunaendelea sasa kuangalia mishono yetu na jinsi ya kuweza kuidesign kwa pamoja. Mishono hii hapa yote nilioiweka hapa unaweza kuvaa na ukapendeza sana. Kama nilivyosema, kuna wedding nyingine za mchana, sio wedding za usiku. Kwa hiyo unaweza kuvaa wedding hizo za mchana na ukawa umependeza sana. Unakuta kuna nyingine ni party ya kawaida, unaweza kuvaa simple tu na ukapendeza, muonekano wako ukawa ni mzuri wa kuvutia. Pia rangi ya purple ni rangi ambayo ni nzuri sana na inapendeza sana. Ukiweka mkia kama hivyo, ukiweza kumvalisha bibi harusi wako anakuwa na muonekano mzuri sana. Kenzi ndio kama hiyo ambayo inazidi kutufokea kwa muonekano wake wa nguo nzuri ambazo zinatuletea from Ghana. Lakini pia kuna aina nyingine za mishono ya kisasa kabisa mizuri ambayo ni wa wedding na muonekano wake pia unakuwa ni wa kisasa. Hapa tunaenda moja kwa moja katika mishono mizuri ya wedding. Kiangalia hapo mikono yake inakuwa ni ya kupachikwa, mpendwa wangu, sio mikono ya kuzungusha. Madesigner tayari tunaelewa mikono inakuwa ni ya kupachika katika mikono mingi ya wedding, sio mikono ile ya kuvaa moja kwa moja. Hapo tayari umepata kitu fulani. Na nyuma unaweza kuweka tausi, lakini ukawa na muonekano mzuri, na pia nimeweza kuweka na mishono mingine. Hiyo mishono mizuri kabisa ambayo inaweza kutokea outing na ukawa umependeza sana katika muonekano wako. Lakini pia unaweza kuchanganyia na kitambaa au kitenge, ni wewe mwenyewe tu vile ambavyo utakavyokuwa unahitaji kuonekana muonekano mzuri. Lakini pia unaweza kuvaa nguo ya Kimasai kama Zailisa alipoweza kuvaa hapo nguo yake Kimasai nzuri, akaweza kuichanganyia fabric ya blue kama hivyo tunavyoona, na ndio maana nikakwambia kwamba blue is the best kitu, yani the blue imeonekana kuwa the best one in the world, kuonekana na muonekano mzuri. Na pia kuna mishono mingine kama hiyo ambayo tunaiona hapo ni mizuri, ambayo ina muonekano mzuri na wa kuvutia sana. Lakini kuna mishono ambayo inakuwa na vilemba kichwani kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Mishono ni mizuri kwa kweli, yani mishono inazidi kutufokea, mishono ni mizuri bam bam jamani, mishono hii yote ni mizuri na ya kupendeza. Na waza hapa niweze kuelezea mshono upi niache upi, maana yote inavyoonekana ni mishono mizuri kabisa ya kisasa, mishono ambayo inaweza kupendeza like Hamisa Mobetto hapa ameweza kuvaa nguo hiyo ya kitenge, ameweza kupendeza sana katika muonekano huo ambao ameweza kupendeza. Mpendwa wangu, mishono hapa inazidi kunifokea, mishono ni mizuri balaa, mishono kenzi ndo kama hizo jamani tunavyoziona. Kenzi zinakuja na moto wa 4G na moto wa kuwaka, hatujui kenzi zinataka nini ya kwetu. Kwa hiyo hizo ni kenzi from Ghana, ni nzuri na zina muonekano mzuri. Guys, nawapenda sana jamani, kuendelea kubaki na nyie kuonyesha mishono mizuri kabisa ya kisasa, lakini mimi sina la ziada. Asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakieni siku njema.